Ule wa 48. We are reading Luke chapter 2 verse number 48. Biblia yangu ni ya Kibritain, British. Britain ni watu British ndio, eh? Anyway. So when they saw him, they were amazed. And his mother said to him, "Son, why have you done this to us? Look, your father and I have sought you anxiously." 49. And he said to them, "Why did you seek me? Did you not know that I must be about my father's business?" But they did not understand the statement which he spoke to them. I believe that we are going to understand. For them, they did not understand the statement. Verse 50 inasema, but they did not understand the statement which he spoke to them. Nataka turudie 49. 49 inasema, and he said to them, "Why did you seek me? Did you not know that I must be about my father's business?" Tuende pale, nataka tusome zote ndio tukianza kupayuka tusabaratike pamoja. Tuseme, tuendelee hapo Luke chapter 4. Hapo hapo Luke chapter 4 42. Hapo 2 4, Luke chapter 4 verse 42. It says, "Now when it was day, he departed and went into a deserted place. And the crowd sought him and came to him, and they tried to keep him from leaving them. But he said to them, 'I must preach the kingdom of God to the other cities also, because for this purpose I have been sent.' And he was preaching in the synagogues of Galilee." Twende vile vile katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kawaida. Yohana wa kawaida. Kuna wa kawaida, kuna wa kwanza, kuna wa pili na kuna wa tatu. Yohana wa kawaida tutasoma 18 mstari wa 37. Inasema, Pilate therefore said to him, "Are you a king then?" Jesus answered, "You say rightly that I am a king. For this cause I was born, and for this cause I have come into the world, that I should bear witness to the truth. Everyone who is of the truth hears my voice." Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Our Heavenly Father, we are so much grateful that this morning you have given us yet another opportunity to sit and be quiet in your presence, that we may receive that which God has prepared for us as your children, as your sons and daughters. I pray that, O God, you may use me according to your will, that I may deliver that which you have put in my spirit adequately and as it is. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo topic yetu siku ya leo tunazungumzia biashara. Bwana Yesu asifiwe. Biashara. Hallelujah. Our topic is a question. Na inaenda hivi. Whose business are you in? Bwana Yesu asifiwe. Whose business are you in? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko katika biashara ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Najua tunaposema biashara kuna mtu ameshtuka, labda akafikiria hiyo ni biashara gani, na nimejaribu kuanzisha biashara ikashindikana, nikajaribu tena, sina mtaji. But there are so many businesses. Bwana Yesu asifiwe. So hii si conference ya kuongelea biashara, financial breakthrough and whatever. We are talking about another business. Bwana Yesu asifiwe. Na hii biashara imesemwa na Yesu. Ukisoma pale katika kitabu cha Luka kifungu cha pili mstari wa 49, Ukianza kule mwanzo utapata ya kwamba kijana Yesu alikuwa amepotea, na wakati Yesu alikuwa amepotea walienda kanisani wakafanya shughuli ambayo iliwapeleka kule, kisha wakaenda nyumbani. Na walipoenda nyumbani, kufika nyumbani wakapata kwamba hawana Yesu, amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walipata kwamba Yesu hayuko pamoja nao, wakaanza kumtafuta, wakaenda kwa majirani, wakaenda kwa marafiki wa Yesu, wakamkosa, wakaenda mpaka wakarudi mpaka kanisani, mahali ambapo walikuwa. Haleluya. Walipofika pale walimpata Yesu ameketi, kumbe hakutoka, alibaki pale pale kanisani na wazee wakijibizana. Kuna mambo walikuwa wanafundishana. Bwana Yesu asifiwe. I'm only establishing a background. That is not my topic. Just I want you to understand the background of my sermon. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale wakamuuliza, why have you done all this to us? Maana tumekutafuta tangu ile siku tulitoka hapa, we have been looking for you, we have been searching for you. Tumekuangalia kila mahali. Why have you done this to us? Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda vile Yesu aliwajibu. Aliwauliza, why have you been looking for me? Kwa nini umekuwa ukinitafuta? Don't you know that I must be in my father's business? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu geukia jirani yako mwambie father's business. Hallelujah. Now I have come with a question to ask you. In whose business are you in? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kivyovyote vile lazima ukue kuna biashara unajihusisha nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe, hata wale hawana biashara bado kuna biashara unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Even if you don't have a business, there is a business that you are doing. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why every day, every night you are very busy. Tukisema leo kuna ushirika, you are very busy because there is a business that you are doing. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakaja kumtafuta, anasikia kama kiliki, wacha niongeze ongeze. Mimi ndo nimejipunguzia. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia anyway. Inaweza kuwa ni mtu wako, pole. Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba ni kweli mmenitafuta for so long, I know I am your son. Najua ya kwamba mimi ni mtoto wenu na inafaa kuwa nimeenda shule, labda nafaa kuwa nimeenda kutafuta kuni, inafaa kuwa labda nimeenda kutafuta kibarua, inawezekana mlikuwa mnatarajia nikuwe mahali pale ili nilinde boma, lakini Yesu akawaambia, for this time being now I must be in my father's business. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna kitu ambacho tunafaa tujifunze siku ya leo, wapendwa, ya kwamba we have the normal life that we live and we have another life that we were created to live. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa ujue ya kwamba ni kweli wewe ni mzazi una watoto, ni kweli wewe ni mama una majukumu, ni kweli wewe ni mtu ambaye unafaa kulisha familia, but you still have another business that you must do. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia ya kwamba ni kweli mimi ni mtoto wenu, but why are you looking for me at such a time as this? Don't you know that for now I must be in my father's business? I have come to understand that there is a business that every one of us was created to do, and then you know that you have been created for a purpose. You will never do anything for God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ya kwamba for this cause I came, for this cause I was manifested, that I may do the work of him who sent me. Bwana Yesu asifiwe sana. The question is, my brother, my sister, what business are you in today? Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi ya nani? Unafanya biashara ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajua ya kwamba I must, alisema ya kwamba I must be in my father's business. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo hutushika na inatuonyesha ya kwamba unajua mimi I am a father, I need to take care of this, I need to take care of this. But the question is, do you have this at the back of your mind that there is another business for this cause? Do you know the cause as to why you came? Bwana Yesu asifiwe.
Wakati mmoja tulikuwa tunabishana na ndugu mmoja. Unajua watu wanakuanga na advice nyingi. Akaniambia nilikuwa na tabia ya kukataa kazi kukiwa na ni siku ya Jumapili. Tunaweza kaa bila kazi those days. Alafu kazi inakuja kutokea Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Kazi inatokea Friday, Saturday. Sasa uko mtoto mbaya, hujalipa nyumba, hauna chochote. Alafu ikifika Jumapili unaambia boss, sasa kesho sitaingia, nitakuja Monday. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndugu mmoja akatokea siku moja akaniuliza, "Wewe bro, kitu ya kwanza ujue hapa ni mjini." Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua tuko mjini? Akajaribu kuniingiza another information. Ananiambia tulikuja Mombasa kutafuta. Acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia jua tulikuja Mombasa kutafuta, hata sisi tunaendanga kanisani, lakini iwapo kuna kazi bro, ingia kazi na uache ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameambiwa kitu kama hiyo? Lakini nimuuliza swali moja. Kuna kile ulikuja kufanya Mombasa na kuna kile ulikuja kufanya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya haya mawili kipi kikubwa? Kuna kile ulikuja kufanya Mombasa na kuna kile ulikuja kufanya duniani. Kati ya haya mawili ni kipi kikubwa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka kujichanganya kwa sababu ulikuja mjini kutafuta, unasahau ya kwamba ulikuja duniani for someone's business. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu si mjinga, Mungu si mpumbavu, akafanya kitu bila mwelekeo, akafanya kitu bila sababu yake. Kila kiumbe kilicho hai siku ya leo, it is created for the purpose of God. Even the children that you see today, even the women and men and everybody you see has been created for a purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. And until you understand your purpose, you will walk around this earth and you will go without doing nothing because you do not know your purpose. Therefore, I have come to remind you today that yes, you have to look for food, you have to look for money, but I want to remind you, Jesus said that for this cause I came, for this cause I was manifested that I may do the will of the Father, him who has sent me. Kwa hivyo mnaweza mkanitafuta kwa sababu ni mtoto wenu, but for now I must be in my Father's business. I have come to tell you, my brother, my sister, you must be in someone's business, kwa sababu aliyekuumba ni mkubwa kuliko anayekuajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili huyu ndugu nilimuuliza, kati ya kile kilileta Mombasa na kile kilileta ulimwenguni ni kipi kikubwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza tishika, nyumba haujalipa, watoto hawana karo, hiki hakiko vile. But the question is, kati ya hizi biashara mbili ni gani kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ya kwamba nilikuja kufanya kazi yake aliyenituma, na akasema ya kwamba I must do the work of my Father who has sent me while it is day, because the night is coming. I have come to remind someone today that the night is coming and the day is now, that you may do the business of your Father, that you may understand the purpose as which you exist, because you have not come to pay bills, you have come to do a Father's business. Bwana Yesu asifiwe. You have come to do your Father's business. Hata nikimalizia hapo nishakwambia. We are on earth to do our Creator's business. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa na mpango wa azaliwe, hakukuwa na haja ya Yesu. Lakini wakati palitokea kazi ya Mungu ambayo lazima ifanyike, ilibidi kuzaliwe kijana aitwe Yesu, azaliwe na Mariamu, azaliwe Bethlehemu, afanye kile Mungu alimtuma kufanya. Na ndiposa nimekuja nikukumbusha, haikukuwa na haja yoyote uzaliwe, lakini ikatokea kazi moja, ikasemekana kutakuja kuna giza itakuja kutawala kizazi. Na Biblia inasema ya kwamba we are the light of the world. Mungu akaangalia akasema ya kwamba ili hii giza isitawale, I must create someone. Lazima nizae kijana, nitafute kijana anaitwa Lazarus. Lazima kuzaliwe mtu anaitwa fulani, lazima kukuwe na John. Pale kuna kanisa itakuja kufunguliwa karama, kuna kitu itakuwa inahitajika, kuna keyboard itahitajika, kuna mwimbaji atahitajika. Na Mungu akasema ya kwamba I must come up with a strategy. Ni nani atakayeenda? Ni nani nitakayemtuma? Ndiposa ukazaliwa. But mpaka leo An accident. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuzuia kujua ya kwamba unastahili kuwa katika biashara ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, kwa nini mnanitafuta? Don't you know there are so many people today that do not know that they should be in their father's business? Bwana Yesu asifiwe. Unajiambia majukumu yamenikalia. Ni kweli, by the way, very true. Very true. But the question is, in whose business are you in? Hallelujah. Siku moja nilikaa chini kwa sababu huwa napenda kujihoji sana na kujiuliza maswali. Nikawa nikijiuliza, why am I existing? Na nikawa nikijiuliza, what is the purpose of life? Ina maana gani kuishi? Yaani lazima tu uzaliwe, uteseke, utafute kazi, uolewe, uzae, uende. What is hiyo ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unapata babu yangu alikuwa hivyo, akazaliwa, akalima, akaoa, akazaa wajukuu, sasa tuko wajukuu, akaenda. Is that the only life? Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawa najiuliza maswali mengi kuhusu maisha. Kwa nini tuzaliwe? Ina maana gani? Leo nikajiuliza, do I have to follow the same pattern? Sasa leo niko kazi, sasa natafuta kazi, nilishe watoto wakule, mimi niende wabaki na wao wakirepeat the same pattern. Now, what is the purpose of living? Bwana Yesu asifiwe sana. You can never understand the purpose of living unless you are connected to your creator. When you go to your creator and ask him, why do I exist? Ukimuuliza kwa nini naishi, nilijiuliza siku moja, kwa nini sasa, hata kwa nini niishi maisha marefu? Wangapi wanataka maisha marefu? Ya nini? Nataka kufanya nini na hiyo maisha? Utafute pesa nyingi? Haya, upeleke wapi? Haya, nunua hiyo gari. Aha, ya nini? It means that there is a business that you must understand. Kwa sababu waliotutangulia walitafuta hayo hayo. Yesu aliwaambia kwamba hata walimwengu wanataka hivi vitu hivyo hivyo. Wanavitaka, wanavitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anataka gari, kila mtu anataka actually vitu vizuri vizuri. But the question is, za nini? What I'm trying to challenge you to think about is your purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Because when you find your purpose, you enjoy life even without the worldly things. Bwana Yesu asifiwe. Unapoelewa kazi yako ulimwenguni, unapoelewa kazi yako ulimwenguni, unaweza kuishi kwa kuridhika na kutosheka na kuenjoy maisha bila hiyo gari, bila hiyo pesa, bila chochote kile. Why? Because as long as you are working in your life, you enjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. The purpose of life is not paying bills. The purpose of life si kukaa, uzaliwe, usome, upate kazi, ulipe bills, ukufe. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a purpose for which ndiposa Yesu pale 18, John 18:37, Pilato aliuliza Yesu, akamuuliza, "Are you a king then?" Jesus answered, "You say rightly." Mimi nataka kukuuliza swali moja leo. If at all I ask you a question, unijibu kwa one word. Nikuulize, who are you? Na usiniambie jina yako. Will you be in a position to answer me? Usiniambie I'm John. Siku moja walikuja kwa Yohana wakamuuliza, who are you? Are you Elijah? Are you the prophet? Kwa sababu Yohana alikuwa anajijua, anajua Yohana ni jina aliyopewa. John the Baptist was the name that he was given. Ni kama Yesu, Jesus was the name that Jesus was given on earth. That was not his name. Jesus is Christ. Jesus ni hii jina ya huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukazaliwa kijana, jina lake ataitwa Yesu, but it is Christ. That's why we call him Jesus Christ.
Christ was even before. But Jesus alizaliwa sasa akapewa jina ya kiulimwengu. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe leo ukiulizwa who are you? Yohana aliulizwa akasema I am the voice of one crying in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisoma maandiko na alipata revelation, akajielewa yeye ni nani, na akajua ya kwamba mahali Biblia inasema hivi na hivi, it is me that was being spoken about. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walisema sauti iliyosikika nyikani, I am that voice. Today if I ask you the question, who are you? Don't explain. Can you tell me who you are? Bwana Yesu asifiwe. I am challenging you to go and search and look for yourself. Ukajitafute, ujue wewe ni nani na unafaa kuwa wapi, ukifanya nini. Yesu amejua ya kwamba nimekuwa kijana wa Josefu, nimekuwa kijana wa Maria, lakini kufikia sasa, now I must get serious and get into my father's business, because for this cause I came, for this cause, for this purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati wa kufanya kazi, maana sio kila wakati unaweza kufanya kazi. Biblia inasema ya kwamba the night is coming, I must do the work of him who sent me while it is day, because the night is coming when no one can work. My brother, my sister, I want to tell you, you don't have time. Kama shetani alirushwa miaka sijui mingapi imepita na bado mpaka leo hana time. I still wonder why people in churches we still have time. I have come to tell you that you don't have time and I don't have time. You must get serious and get to your father's business before it is too late. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imagine shetani alishuka hivi akasema wa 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 wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa sina time. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo siku ya leo we have all the luxury. We have a lot of time. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ajuaye siku yake ya mwisho. Kuna kitabu moja nilisoma kinaeleza vile ukitaka kuishi vizuri, fikiria kesho hautakuwa. Kitu ya kwanza. Kitabu kinauliza, je, ukijua kesho na uhakikishiwe vizuri kesho you will go, na uhakikishiwe bro, kesho hautakuwa, what will you do and how will you live? Kitu ya kwanza, utasamehe wote wenye ulikosana. Utasema jamani, mimi sitaki kwenda na grudge ya mtu. Utaenda utafuta Brother Lazarus, unamwambia male tulikosana ile siku, pole jamani, kwa sababu unajua unaenda na unakoenda hakuna reverse. Kwa hivyo utataka kutengeneza amani na wanadamu ili kwamba ukifika kule, na ikiwezekana utaenda kanisani, utatafuta haraka, nipe funguo nikimbie kanisani nikaombe msamaha, in case inaweza kuwa nimekosea. Utatamani sana kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ya kwamba kesho utaenda, hautataka kwenda na grudge, utatafuta hata ile pesa ulikuwa umeweka bank na kuna mtu anakudai na unakuwa na pesa na ulipi, utajua hiyo pesa haitanisaidia tena, utaenda uta withdraw, utaenda utalipa yule jamaa ndio uende bila ndene. I have come to tell you my brother, you have no time. Ukitaka kuishi vizuri according to your purpose, live as if tomorrow you are not existing anymore. Watu wameweka magrudge, huyu sitawahi muongelesha kwa sababu unajua mko naye miaka 6. Lakini ukijua ni kesho peke yake, utamwomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Utamwomba msamaha. Hicho kitabu kilinifundisha to live as if tomorrow does not exist. Mkikosana na mtu, malizana na yeye pale pale, mnatoa hiyo grudge, mnaenda mbele. Ukipata na wenyewe unalipa, unaenda mbele, kwa sababu hujui kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Christians have the luxury of time. I think, I'm not sure. Pastor atatu correct. Kuna maandiko alitufundisha hapa siku nyingine kuhusu, I think was Joshua. Ilifika mahali Mungu akamwambia, there is more land to be taken but you are too old. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, nilikutuma, nilikuchagua ukiwa kijana, you were all the time, but now check, umezeeka and there is more to be conquered but you have not strength. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajiambianga kuna muda, there is time. Mara ya ukiangalia katika macho ya kiroho, there is never time, hakunanga time yoyote. Kwa sababu gani?
Siku ya leo ogo mwanarika, unasoma, unahitaji kutafuta kazi. Oh, ukianza kutafuta kazi unataka kuoa, ukitaka kuoa unataka kulea, ukilea unataka kuinvest. Well, you don't have time. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why mahali ulipo lazima uanze pale, ujiambie ya kwamba there is something that I must do. Lazima umbalance the two, otherwise you will walk upon this earth and do nothing. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua mimi ni nani? Unajielewa vizuri. Wajua washirika mara nyingi huwa tunajiambia ya kwamba bora nikifika tutahubiriwa, kuna mtu ataiba, kuna mtu ataongoza, whatever. The question is, you as a Christian, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. You must understand your business. Yesu akasema ya kwamba why are you looking for me? Don't you know that I must be in my Father's business? Yohana alipoulizwa alisema ya kwamba I am the voice of one crying in the wilderness. The question today is, who are you and what business are you in? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za leo watu wanafanya mambo mengi just to build their own empires in the name of the in the business of the Father, but they are not. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mtu akifanya kitu atakwambia utukufu kwa Bwana, kumbe ni biashara yake. Bwana Yesu asifiwe. In whose business are you in? And katika kila biashara kuna mambo matatu. Kuna hasara, kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ya tatu nitakupatia. Yesu alisema ya kwamba mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, na kila tawi ambalo linazaa mimi nalichuna nalitengeneza vizuri ili liweze kuzaa zaidi, lakini kila tawi lisilozaa linaliondoa, linakauka, linachomwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hauna matunda yoyote, hauna faida kwa mzabibu, umekuwa mzigo kwake, hata afadhali kuchumwa utupwe motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo katika kila kanisa, katika Ukristo, everybody, awe ni mtoto, ni mzee, ni kijana, awe anahubiri ama hahubiri, anaiba aiba, hata kama anakaa nyuma, you are tawi, the branch, and you must bear fruits. The Bible says, and this is the proof that you are my disciples, that you bear fruits. Siku za leo kila mtu tutasimama, tutasema wapendwa, Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Yesu. Biblia inasema ya kwamba whoever loves me will do my will. So the proof for love is not confession. Kuprove kwamba unapenda Mungu sio kuconfess napenda Yesu. It is to do his will. Na ndio ndiposa Yesu akasema I must do the work of my Father because he loves him. Na mapenzi, kumpenda sio kusema, kumpenda ni kufanya mapenzi yake. Akasema ya kwamba whoever loves me will do my will or my Father's will. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, are you in the will of God? Because that is how you show that you love him. Second, are you bearing fruits? Because that is the proof that you are his disciple. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ya kwamba bear fruits and so prove to be my disciples. Hallelujah. How can you bear fruits when you are not in his business? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuuliza, kati ya kilichokuleta mjini na kilichokuleta duniani, kipi kikubwa? You are focusing on what brought you to Mombasa and you have forgotten the main agenda, the main business. The Bible says that we may go, Yoda, that we may go to all the world, preach good news to them, baptize them. That is the only commission, and it was never given to pastors, it was never given to bishops, it was never given to apostles, it was given to all believers. Bwana Yesu asifiwe. Lakini we have left the main business and we have gotten ourselves into other businesses in the name of we are. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati mwingine nakaa najihurumia, nasema, do you know even the message that we were sent with today? Ukiingia YouTube, there are all kinds of messages. Oh, you tell whatever, oh, seven ways of getting rich, oh, do you know tulitumwa kufanya nini? The Bible says, go and preach the gospel of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. The gospel of the kingdom. It means now anything that is outside kingdom, any message that does not come from the word kingdom is not the message that we were sent with. Bwana Yesu asifiwe sana. We were only sent to preach the gospel of the kingdom so that we may draw people to the kingdom. We were called as kingdom builders so that we may establish a kingdom. When Jesus was teaching them how to pray, he said, let your will be done on earth as it is in heaven. Akasema, let your kingdom come. My brother, my sister, we have been called as kingdom agents to establish a kingdom. Not just to open churches. Bwana Yesu asifiwe. Not just open churches. Not just do this and that. We are kingdom agents. Any ambassador, Second Corinthians, I think, First Corinthians inasema ya kwamba we are ambassadors of Christ. An ambassador ni mtu ambaye anatumwa na serikali katika nchi nyingine kumwakilisha na akiwakilisha, na akiwa pale yeye anashughulikiwa na serikali, kila kitu, protection yake, hata transport yake, kila kitu ni serikali. I have come to ask you a question. Don't we trust our kingdom? Don't we trust our kingdom? Kuna kiongozi, kuna king ambaye ametutuma akatuambia, enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno, mkawabatize, mkawaponye, mkawainue, mkafungue macho, mkawafungue waliofungwa. Kama Kristo amekutuma and you trust him as the king and you are a kingdom agent, why is it that you are worried about your finances? It is because you are in someone's business, not your father's business. Bwana Yesu asifiwe. Aliwauliza, nilipowatuma mkaenda, mlikosa chochote? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nanguzia hiyo biashara sana. Unajua shida ni moja. Wakati tunahubiri sometimes tunaohubiriwa huwa tunafikiri ya kwamba the preacher is an exceptional. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mhubiri anahubiri, pia yeye anakuanga katikati ya hao. Hata ukisikia anawaambia, mnasikia, hata yeye anajiuliza unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukukumbusha ya kwamba it is a very hard message, but I have come to remind you today that there is another business that you must embark on, and that is the main agenda. So you better forget about any other business and embark on this business, because this business can provide for itself, can protect by itself, can do anything, because gospel is the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mahali na Yesu hakufanya miujiza mingi katika ule mji because of their unbelief. The reason as to why today churches na Wakristo tuko hali tulio ni kwa sababu we don't believe in God. We believe in him kwa kusema. But the question is, can you believe ukae hivi useme ya kwamba Lord, I surrender my life to you. I give all to you. Na ninakuamini tu wewe. Na kwenye hii mashua kama si wewe itazama. Na ukaambia Bwana chukua usukani. How many can do that? Biblia inasema ya kwamba trust in the Lord with half of your heart. Am I correct? Trust in the Lord with all your heart. Na ikomei pale, all your might, all your understanding. Alafu kuna ngoma pale, ile ngoma ya Reverend, ngoma iko hapo. Lean not. Bro, ukiokoka sana hii Kenya utaambiwa bro, hapa lazima uchangamke. Maisha ni kujituma. The Bible says, lean not on your own understanding.
I want to ask you today, ukiambiwa lean on God with all your might, usiangukie hiyo kaujuaji yako, hiyo kaujuzi yako. Unajua tunasema hapa mjini ni ujanja, si ndio? Ujanja mjini, si ndio? That is where we mistake. We do a mistake. My brother, as much as I know, na pia mimi I am trying to trust God. Bwana Yesu asifiwe. If only you can trust God with all your heart, with all your mind, and lean on not you that understanding. Unajua kuna kaujuzi fulani unajua Mungu mbele, lakini ujanja kando. Hiyo ndio misemo ya Gen Z. Wanasema maombi kwa wingi, kaujanja kiasi, tunaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kwa kaujanja ndipo tunatoa Mungu nje, tunambaki sisi. And that's why you will pambana all the days of your life because you have refused to trust God. Bwana Yesu asifiwe. Is trusting God becoming lazy? No. You must do something. But the question is, who is at the center of your heart? At the center of the room, see that I see. Tukiangalia at the center of your heart, who is? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, I must leave every other thing and get to my Father's business, because this is for the cause, this is the cause as to why I am here. This is the purpose as to why I am here. I have come to remind someone that ni kweli uko kwa biashara, ni kweli unatafuta kazi, ni kweli unatafuta familia, but all those things, Biblia inasema ya kwamba seek first the kingdom. Why? Because when you seek all the other things, they are very important, but they will follow. But who is now? Ni nani anataka kurisk? Unajua maisha ni kurisk. Nani anataka kurisk atafuta hii ufalme kwanza, hizi zingine zifuate? Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi sijui nilikuja, nakwambia, I'm not judging anyone. Hata mimi sijui nilikuja fellowship lini. Now the question is, are we seeking the kingdom or we are seeking things and the kingdom will follow? Bwana Yesu asifiwe. Tumetengeneza ka kitu ikakuwa we are seeking the kingdom for the things to follow, but kule ndani kwa hema vitu tunafuata ndio kingdom itufuate. Lakini hapa mbele tunasema wapendwa, tafuteni ufalme kwanza. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. You must understand your purpose, and your purpose will pay for your rent, will pay for your bills, will pay for your school fees, will pay for every other thing as much as you trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanya kazi ya Mungu yako ikakosa mtu wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha pili, hata hiyo yako ikosa kufanya, are you your own? Kwani wewe ulitoa kazi wapi? Ile simu uko nayo ulinunua kwa pesa yako na unaitumia kwa matumizi yako kulingana na mapenzi yako vile unavyotaka. Siku moja hiyo simu iamke, siku moja upate display imekuandikia don't touch me, touch me not, na ni simu yako ulinunua, utasikia aje? Hiyo simu ulinunua kwa madhumuni. Mwenye alitengeneza alitengeneza kwa sababu. I'm trying to tell you that you are a vessel of God and God made you for a purpose. And if at all you have not found that purpose, you and I, we are useless. Kwa sababu hiyo simu usipoifungua utumie kupiga, ufanye biashara zako, hiyo simu ni useless. Ikivunjika kioo huwezi kuiaccess. That phone is useless. It is a vessel, yes, but it is useless. Hii mic ikizima sina kazi nayo, it is useless. Wewe na mimi kama vyombo za Bwana, Mungu amesema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri habari njema. Siku ya leo kuna kizazi kinalia, hawana wokovu, hawana matumaini, hawana chochote, but we are still resting in churches. Tukisema mambo saba ya kufanya ili ufanikiwe, tunafanikiwa twende wapi wakati ufalme haufanikiwi? Na tulitumwa kwa sababu ya kuestablish a kingdom. Yesu anasema let thy kingdom come. We have been sent to establish a kingdom, and when we are the light of the world, because it is the kingdom of light, wherever we are there is light, and them that are around us are in light. The question is today, why is it that people are suffering? Why is it that children are suffering? Why is it that women are dying?
Because we are the light of the world, but we are in darkness. Nione wenye tutakubaliana, kubaliana, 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 kubaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa najiuliza maswali mengi sana. Inakuwaje I am the light of the world and I am not even lighting my plot? World tutafika lini? Even in your room, nasikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. How comes we are the light of the world? Hata tusiende kwa world, we are the Karama, wanatujua. How many know us in Karama? Bwana Yesu asifiwe sana. I'm challenging us that we may know that there is something that we must do. We must shift from the businesses that we are doing and shift to the main business, because siku nikuuliza siku ya leo tulitumwa tukahubiri habari njema. For example, acha nisikupee mwezi. Kwa miaka hii miwili imepita, umehubiria wangapi? Kwa hii miaka miwili imepita, how many? Lakini nikikuuliza umezunguka kwa shops ngapi ukitafuta kazi, utaniambia we, hey, we. Nikikuuliza umefungua site ngapi ukitaka kuapply kazi, utaniambia we, kwa sababu you are looking for survival. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ya kwamba I must do the work of my Father while it is day. I have come to tell you, my brother, my sister, it is now day for you. You must arise. And I must remind you that there is a night that is coming that you will not be able to do anything. Jamaa anasema tu nipewe nafasi kidogo tu nishuke, niende niambie wale ndugu zangu huku ni kubaya, wajipange. Abrahamu akamwambia, my brother, kuna a very good wheel imewekwa, hauwezi ukaruka kule, kuna wenye wako huko watawaambia. My brother, kuna wakati katika maisha ya kila mtu inafikanga unasema, I wish I knew, I wish I had time. I have come to remind you while there is time, because there is a time that will come that there will be no time. Na ndio maana unaona watu wanatubu wakati wanakufa. Juzi nimeambiwa kuna mzee mwingine kule Kitui Jitine, alikuwa mganga, mchawi, anaroga watu, anafanya vituko. Sasa amezeeka, vitu zake zimemgeuka, amelazwa Kenyatta, akaenda kule, ati sasa kuna wanatumaniwa wahubiri sasa, wa pastors. Mungu anisaidie nikuwe mmoja. Mungu tu saidia nikuwe mmoja. Wakaenda pale, wewe mtumishi wa Mungu, wewe tunakuombea, wewe tunakuombea. Akaambiwa mbona kuna vitu tunaona? Akasema ziko pale, ziko mahali fulani. Zikaenda zikatolewa. Oh jamani, mimi niko tayari. Uko tayari gani? Na unaenda wewe, unaenda. You are going. Unaenda. Na ile mzee akaenda. Akaokoka, akatoa makosokoso yake, ati sasa ameokoka. Ati enda vizuri ndugu, ndugu katika Kristo, Kristo gani? Gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kianda walienda wapi? Ambao walikuwa wanatuambia ukibeba mzigo beba mwenyewe. Anauliza Mungu anapanda, wakati anavuna tunaanza kumuuliza vile, kumuelezea vile atavuna. Ati hii weka huku, hii weka kule. Wachana na yeye, anajua kuvuna mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. I have missed Kianda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wapendwa, hata Biblia inasema ya kwamba kila Yesu anashuka upesi na ujira mkononi kulipa kila mmoja kulingana na kazi yake. The question is, my question is, wakati nitakapofika pale nitasema nilifanya nini? Nilijenga gypsum? Is gypsum kingdom? Kingdom hii inajenga hii. Ndio maana siku hizi unaona kidogo. Hii inajenga hii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akishuka leo mpendwa, utapokea nini? Ya nini? Ulifanya nini? Anything you do outside the kingdom, you cannot be paid in the kingdom. Saa hii siwezi kuja kwa kazi yenu Brother Lazarus nikadai kulipwa kwa sababu sikufanya kwa hiyo kazi. I am not in the payslip. Lakini wale wameajiriwa katika hiyo wako kwa system. Mwezi wa mwisho, mwisho wa mwezi ukifika unaona Inaingia. Kwa nini kwangu haingii? Kwa sababu sijajiandikisha, siko kwa hiyo system. Siku ya leo watu wanangojea mshahara ya mbinguni na hata hawako kwa list. Ulisikia wapi? Ati Mungu, hata nimefanya, hata nimefanya, kumbe hata hujaajiriwa na Mungu. Because if you are not going in any kingdom business, why are you expecting the pay? Why are you expecting the salary? Tunangojea kulipwa na Mungu, si ndio? Sasa niangalie muda wangu. Brethren, we are here for a purpose. Christians, we are here for a purpose. And we are here for a mission. We are on earth for a mission. Hatuko hapa kuokoka. Wacha nikuelezee kuokoka ni nini. Kuokoka ni kama vile tunasema tuko kadi. Bwana asifiwe. Ukiwa kadi, you can choose. Ukiwa na kura, wale hawaelewi hiyo lugha. Siku ya leo ulizaliwa kama Mkenya, you don't need to pay anything to be a Kenyan. Sawa? Vile haukulipa chochote kuumbwa na Mungu. Are we together? Secondly, tumefika wakati wa kura. Wewe ni Mkenya na hauna kura. Hiyo itasikika kama naongea siasa. Wewe ni Mkenya na uko kadi. Wakati utaenda pale polling station kupiga kura, utaulizwa wapi ID, ikiangalia kwa system hauko. Kwa hivyo ni wewe kweli, wewe ni Mkenya, lakini kuna kitu hauwezi kufanya. Are we together? Uliumbwa na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kitu ya pili ni kuregister, kuokoka. Kuokoka ni kuregister. Umeregister, wewe ni mwokovu, unaendanga kanisani. Hiyo ni one thing. Very okay. By the way, ukisema niko kadi, sawa, tunashukuru. But kuna kitu inaitwa showing up hiyo siku ya kupiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tuko nazo, lakini hatuendangi kwa sababu hizo wanachagua wenyewe, wanaita, si ndio? Ukiokoka, you have registered yourself as a voter. You have registered yourself in a kingdom. Inaitwa the kingdom of God. Unajua kuna watu tunangojea ufalme wa Mungu uko siku zingine. Tuko in the kingdom of God. There is nothing more will come. We are in the kingdom. Sasa ukijiregister, ukiokoka, umeregister as a voter, umeingia kama citizen of the kingdom. But you must do the work of that kingdom ili kwamba uweze kuhesabika kuwa mfanyikazi. Paulo anasema mfanyikazi asiye na haja ya kuaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na ID, kuwa na kura si kazi. Kazi ni kutokezea kwa polling station, uchague huyu, uchague yule, uchague yule. Kuokoka ni vizuri, lakini usipojitokeza kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi, you are there for nothing. Bwana Yesu asifiwe. Kura unayo, lakini haupigi. Ni ya kazi gani? Haina kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje wewe ni Mkenya, ingawaje wewe ni mwokovu, the kingdom haina faida yoyote na wewe, haina faida yoyote na mimi, as long as I'm born again but I'm doing my own businesses. Bwana Yesu asifiwe. Whose business are you in today? Ni nani anapata faida ya kuishi kwako? As long as I live. Mtumishi wa Mungu akasema, all the days of my life, all the days of my life, all the days of my life. Sitakufa bali nitaishi ili nifanye kitu fulani. Sio kusema naomba Mungu anipe maisha marefu na ni ya kuteseka, maisha marefu na ufanye chochote. What are you doing with that life? Kwa sababu ipo siku utaandikisha. Biblia inasema ya kwamba kila mtu atalipwa kulingana na kazi. Ataulizwa ni kipi ulifanya katika maisha yako ya kuishi, ni kitu gani ulifanya katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. What business are you in? Yesu akasema, I am in the business of my Father. For this cause I came.
Pilato akamuuliza, "Now, are you the king?" Akasema, "Umesema kweli. You have said it rightly. I am the king. I have come to tell you that God is our king. And the reason as to why anaitwa King of Kings, si kwa sababu yeye ndiye anatawala akina Ruto, akina Museveni, akina Adiao ndo kings. No, kings ni sisi. We, tunaelewana? Kings ni sisi. He is the King of Kings. Sisi wote tunaripoti kwake kwa sababu katika hii kingdom we have the king and we have the kings. We have the king and we have the princess. You must understand today that you are the princess. You are the prince or you are the princess. Wewe ni mtoto wa kifalme. Biblia inasema ya kwamba you are a chosen generation, a royal priesthood. If you are a royal, wewe ni dynasty katika this kingdom. What are you doing with your dynasty? Bwana Yesu asifiwe. We are a chosen generation, a royal priesthood, God's own people. Na ukienda pale inasema that you may show forth the praises of him who called you from darkness and now you are in the light. My brother, even though you are a royal priesthood, you are a chosen generation, but you are doing nothing. Biblia inasema ya kwamba that you may show forth. So the purpose as to why we are called, it is that we may show forth the praises of God, the glory of God. Jiulize siku ya leo, kuokoka ni nzuri, ulijiandikisha, that's good. But what are you doing with your citizenship? Kwa sababu leo serikali iko ya Kenya Kwanza, wakagawana mamlaka, we shika hii, we shika pale, we shika pale. Ukipatikana haufanyi kazi yako, unaambiwa wananchi wataamua, si ndio? Hebu nikuulize, kama wananchi wanajua kuamua, what about God? Baada ya miaka 5, huyu hatumtaki huyo, hakufanya chochote, si ndio? Kama mzee wenu hapa, sijasema ni mzee gani, ukijaza shauri yako. Mzee wenu hapa alifanya nini hapa 01? Sijui, lakini mnasema hatumtaki, si ndio? Si nyinyi, ni wao. The question is, kanisa la ETG katika ufalme wa Mungu, malaika wakiangalia, wakifanya uchunguzi, EACC ikikuja kufanya uchunguzi ya mbinguni wakisema huyu hatutaki, utafanya aje? Kwa sababu gani? If at all we are doing nothing, hatuna sababu ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa miaka 5 umechaguliwa na wananchi, hujafanya kazi yoyote, wako na right ya kukutoa. Yesu na yeye anasema hata mimi huku kwetu, mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Ukizaa matunda vizuri na kuchuna vizuri na kutengeneza uzae zaidi. Kama hauzai na kutoa. Wapendwa, there are principles. Forget about the mercies of God. Forget about the grace. Wakati the mercies of God zinawekwa wakati umekosea na unahitaji kumrudia Mungu, lakini unapomrudia Mungu sasa mambo ya neema, mambo ya whatever imeisha, sasa ni kufanya kazi, kwa sababu sasa mtu akuja aseme wapendwa, nihurumieni, nipeni miaka mingine 5, unamhurumia kwa sababu analia. Sasa jamani, mimi nini yatima? Unachagua mtu kwa sababu ni yatima. Hivyo ndivyo tunalilia Mungu. Amekupatia kazi, unasema wewe ni yatima. Yesu asifiwe. The kingdom of God inahitaji agents, inahitaji wafanyakazi ambao si wahubiri wa kanisani, bali hata nje ni wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hii ibada ya kuhubiri kanisani, hata Mungu si kwamba imepeana sana na Mungu. Injili ni kuambukizana. Kile umepewa na Mungu, ambukiza mwenzako. Kile umeambukiza huyo akaambukiza mwenzake, ili injili isonge mbele. Hii ya hapa kanisani ni ya kufundishana, kueleweshana, kuelimishana. Hapa ikienda hivi kunaendanga hivi. But you have made the podium, the altar to be the main stage, while the main stage is outside. The Bible calls us the light of the world, not of the church. Hiyo sijui kama imefika huko nyuma. We are the light of the world, not the light of the church. Aliye nuruni hahitaji kumulikiwa.
Na ndiposa Roho alishuka kama mwalimu, akashukia kila mmoja, ili kwamba ninapoenda, Filipo akienda hivi, Petero akienda huku na Bartimayo akienda kule, wote wanahubiri Kristo, wanaenda kushine in the darkness. Let me tell you, the Bible says light shines in the darkness and darkness comprehends it not. Because when your light shines in the light, what is the kama mzee mwingine niliona akiuliza ati don't give up, there is light at the end of the tunnel. Akauliza, what is the purpose of that light at the end of the tunnel? Ni ya kazi gani kama nishapita kwa hiyo giza yote alafu nakuja kupata mwangaza huko mwisho ni yani? Bwana Yesu asifiwe. Imagine umepita giza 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 alafu there is light at the end of the tunnel. For what purpose? Sasa na nauliza, wewe ni mwangaza kwa kanisa ya nini? Sisi wote hapa tumeokoka, tunamjua Mungu, tunampenda, tunamtolea, tunafanya, tunamwabudu, tunafanya kila kitu. Now you want to shine in our midst for what purpose? There is a very good stench outside there where you should shine, because that is where darkness is. So if you are the light of the world, go and look for darkness. Yule jamaa alisema I want problems. Anajua chenye alikuwa anamaanisha. Go and look for problems. Brother, you are born of God. You have the Spirit of God. The Bible says how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. But he went. My brother, if you are full of the Spirit, you are full of power, you should not come even to church. You should go to the world. Bwana Yesu asifiwe. That is where sick people are. That is where lame are. That is where dead people are. Tushaizika mtu hapa kwa kanisa? Hakuna. Mazishi iko kule mtaani kwenu. Matanga iko huko mtaani kwenu. Kwa hivyo that is the place to shine. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me that I may open the closed eyes, that I may set them free that are in captivity, that I may. Now the question is, why is the Spirit of the Lord upon us today? Bwana Yesu asifiwe. The only time you know that Christians are filled with the Holy Spirit is when we are on the altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zimeenda shule, si ndio? Hizo zimeenda shule, si ndio? Ama nirudie tena? Now, here I am labda kadoriasi, napiga vizuri na nikitoka pale nje, what happens? What happens? Wangapi tuko kwa hiyo? Wangapi? Oh, wacha nisiulize. Wacha nimuombe. Mimi niko hapo. Wangapi tuko hapo? We are filled with the Spirit in the church, but outside the church, we are normal men. Why? The Bible says that the Spirit of the Lord is upon me, and he has anointed me not to preach only to the church, but to heal the sick. Wagonjwa wako wapi? Viwete wako wapi? Kuna mmoja hapa kiwete. Bwana Yesu asifiwe sana. We have all the opportunities, my dear brothers and sisters. Biblia inasema ya kwamba na giza litatawala ulimwengu na giza kuu litawafunika wanadamu, and that is the opportunity for us as preachers, because we are the light. Wewe siku ya leo ukisikia wewe ni mwalimu, umesomea ualimu, unasikia walimu wanaajiriwa, si unakimbianga huko, una karatasi wako, unatengeneza ka CV yako. Now the question is, Biblia imetuambia kuna kazi inakuja. Imetuambia kuna giza itatawala ulimwengu na kuna giza itafunika watu. Sasa hiyo ndio kazi yetu, the light of the world. Wah! Nzuri sio mimi napokeanga sadaka, si zangu, si ndio? Hata ndio maana nimeondoa. Wakristo hatujaokoka tu kwenda mbinguni. Nimekwambia ukijiandikisha kura, umejiandikisha ni sawa. Hata wamama tukienda kule kwa mikutano ile ya wamama oye, unauziliza we leta yako, toa. Kila mtu lazima utoe kadi, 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 ujulikane yenyewe umejiandikisha. Lakini kwa moyo wako unajua kwenye utaenda kupiga, si ndio? Pesa lazima uchukue, si ndio? Ah, hivyo ndivyo kulivyo kwa Mungu. Sasa jua kwenye utaenda kupiga, maana hatupigi mahali pamoja sisi wote, lakini jua mahali unaenda kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika biashara ya nani? Watu walijiunga wakasema ya kwamba tunainua mnara wa Babeli, lakini the mistake that they made, Walisema ya kwamba tujijengee mnara, tujitwalie utukufu ili kwamba tujulikane. Wapendwa, whose business are we in today? If at all you are in the business of God, how far are you today? Tunaiba kushine, tunahubiri kushine, tunafanya vitu kwa saa hii na hapa, weka live, weka TikTok, weka ndio ya likes. How many have the heart of God? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema ya kwamba for this cause I came that I may do the will of the Father. My dear sister, nataka kukuambia ya kwamba the reason as to why God has made it possible for you to be born again, for you to have the spirit, for you to have the mind, for you to have a sound mind, it is because there is a purpose for which he has created you for. And you must find that purpose. Otherwise, utaendelea kutafutwa na wazazi wako, utaendelea kutafutwa na watoto wako, uwalishe, walale salama. Na kitu moja nilijiambia in this life, imagine hata ukiondoka, life is still continue. Tutapost rest in peace, watoto wako wataendelea, bibi yako ataendelea vizuri, hata inawezekana akajaliwa tena akaolewa vizuri tena na akaolewa na someone better than you. Bwana Yesu asifiwe. But the question is, at the end, what will you present as what you did? Bwana Yesu asifiwe. Uko na neema, uko na Roho Mtakatifu, uko na neno la Mungu, uko na kila kitu. What have you done with what you have? That is the big question. Bwana Yesu asifiwe. That is the big question. Wakati tuna shine, why are we shining in the wrong places? Bwana Yesu asifiwe. The opportunity saa hii kila mtu tukisema hapa sisi wote, kila mtu akuje na watu tano Jumapili, itakuwa afadhali uniambie nikulete 5,000 kuliko uniambie nikuje na mtu tano. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini ni rahisi kuambukizana umbea, lakini hauwezi kuambukiza neno la Mungu? Ni kwa nini unashindwa kulala na umbea unaipelekea jirani na unashinda na unalala na neno lote ulihubiriwa kutoka uokoke and you have never told it to anybody? Why is it very, very simple to do that? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia pastor fulani alianguka, unakuanga unasikia kichwa ni nzito. Nasikia kichwa ni nzito. Lazima nione Daudi leo. Ah, huyo lazima nimwambie yule bro alifanya. Tell them what Jesus does. Tell them what Jesus can do. Tell them what God can do. And don't only tell them, show them. And if you can't show it, go back to your creator. Ask him why. Tusimame kwa miguu yetu. I was not very well. Sikuwa vizuri sana. Kwa hivyo nilikuwa nikimpea 1,000 na asifiwe. Sasa siku moja nikaa kama ambaye namuhesabia. Sasa mama, si nilikutumia tu elfu, akaniuliza kwani unanihesabia? Enyewe nilikuwa nimeumia sana. The question is, umeumia, umemtolea Mungu. Yes. Lakini kwa nini unamhesabia? Haujampatia umhesabie, umempatia kwa sababu unampenda na unapenda kazi yake. Kama ukitoa 20,000 uongeze kwa mtaji wa biashara yako, hauumii. Why is it that ukitoa 1,000 kwa Mungu unalia usiku na mchana? Hata watoto wangu wamesambaratika na natoanga kila siku. Who told you? Brothers and sisters, lazima tutengeneze mioyo yetu. Mungu anayetazama mioyo aone moyo wako unatamani na tamanio lako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Nijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
wanijua, wanijua, haleluya, wanijua Bwana,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
wanijua,
Mbele zako.
Enda tu mbele za Bwana asubuhi ya siku ya leo. Mungu anakujua vyema na Mungu ananijua vyema. Wapendwa, hata kuna mambo ambayo tunafanya katika makanisa siku ya leo, katika wokovu, ambayo si kwa utukufu wa Mungu, ambayo ni kwetu sisi wote, sisi wenyewe tukajitwalie utukufu na tukasikike ya kwamba kama ni kuhubiri, nahubiri ili kwamba mtu fulani ajue mimi ni komanda. Kama ni kuomba, naomba ili mtu fulani ajue mimi ni muombezi. Mpendwa, whose business are you in? When you are praying to show yourself, when you are preaching to show yourself, when you are singing to show yourself, wakati unakuja kanisani ili kujionyesha, wakati unafanya kile unafanya kutoa chochote just for yourself. The question I have come to ask you today, it is whose business are you doing? Hii biashara unafanya kwa kujisifu, kujionyesha, whose business is that? God knows us better. Ni kwa nini umetoa lakini haukupata majibu yoyote? Might it be it is because you gave to show yourself. The Bible says mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba makosa na mnaomba ili kwamba mkatumie kwa ajili ya matamanio yenu wenyewe. Thank you Father, thank you Holy Spirit. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Tumejiingiza katika mambo mengi, tukafanya biashara zisizokuhusu. Ingawaje wewe ndiye uliyetuumba, ukatuita, ukatuokoa, ukasema umetupa nguvu, uweza na mamlaka, lakini hayo yote tumeyachukulia kuwa ubatili na kufanya kazi zetu wenyewe. Umetuokoa zaidi ya yote, ukatupa neema. You have given us time, you have given us every opportunity to do your work. But we have indulged ourselves in our own businesses. Lord, we repent. You have taught us to trust in you and lean not on our own understanding. Many times we have used our own understanding. Kufanya biashara, kufanya kuhubiri, kufanya uimbaji, tumetumia akili zetu kuendesha huduma, kuendesha kanisa, kuendesha biashara, kuendesha hata ndoa. Tumetumia ujuzi wetu. I wish there is someone who understands what I'm talking about. Umejaribu kuendesha ndoa kwa akili zako, ikashindikana. Umejaribu hiyo biashara kwa akili zako, ukasoma vitabu, ikashindikana. God is asking, why are you using your own knowledge, your own understanding? Akikwambia hicho kidogo ulicho nacho nipe, you will not give it. Utakubali kwa sababu unajua nikitoa nitabaki bila. Tubu tu kwa moyo wako. Tubu tu kwa moyo wako. Ni mambo gani ambayo Mungu amekuongelesha? Fanya hiki, lakini haukumwamini. Biblia inasema ya kwamba hakufanya miujiza mingi Nazareti kwa sababu ya kukosa imani kwao. Ni mambo gani yamekwama kwa sababu umekosa kumwamini Mungu? Kuna kitu alikwambia inawezekana, lakini kwa macho ya mwanadamu ukafikiria ya kwamba haitawezekana. Ukaachia. Are you ready to trust in God? Are you sure you trust God? And if you do, why are you using your own knowledge to tackle that problem? Why are you using your own understanding to tackle what you are going through? The Bible says, be still and know that I am God. How many are ready to be still and see the salvation of God? You must teach yourself to lean on God, to trust in God. The Bible says some trust in chariots, others in horses, but we have no other option but the Almighty God. God is looking for people who can surrender totally. When we sing the song, we surrender all unto you, withholding nothing. We have to mean nothing. We have to mean nothing. Tunakupenda Mungu, lakini lazima tujitume. Mungu, unajua vizuri bado nina watoto, nina majukumu.
Nakupenda sana na nitakutumikia na nimejitoa kukutumikia, lakini si unajua sina pesa. And God is asking, who told you you need money? Don't you trust me? Wakamuuliza Yesu, tunahitajika kutoa kodi, tutaitoa wapi? Yesu akamwelekeza one of his disciples, akaenda akavua samaki na wakapata kodi. I have come to tell you today, this message might be to only one person. I don't care where it is, but the word of God has come to you to tell you, trust in God. Whatever he has told you to do, just do that and leave the other. Walimuuliza, tutaandaa sherehe wapi? Akawaambia, endeni na mtakutana na mtu anakaa hivi na vile, mtamuomba, mwambieni Bwana amenituma. Kwingine wakaenda, anahitaji punda, wakamuuliza tutatoa wapi? Akaambiwa, endeni mtakutana na mwenye punda, mtamuona, mwambieni the Lord is in need of that coat. Nimekuja nikwambie siku ya leo, kile Mungu amekuambia, kile Mungu amekuelekeza, haujamwamini. That's why you have not made any step, kwa sababu unaogopa. You are worried. You are worried. Walioenda kutafuta wale ule mwanapunda hawakuwa na uhakika kwamba mwenyewe atawapatia, because it is foolishness kwenda kuambia mtu nimetuma huyu ng'ombe wako ama huyu punda wako, na Bwana anasema anamhitaji, utapigwa kofi. That is why you cannot trust God. Unasikia ya kwamba anachokuelekeza ni kigumu sana. Go ahead and do the will of God. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We repent for many times that we have doubted you. The Bible says that whoever comes to the Lord must know, must believe, and have no doubt. Must believe that He is, and that He is the rewarder of them that diligently seek Him. Father, we have come to you with doubts. Tumekuamini nusu nusu, ingawaje tunakiri ya kwamba tunakuamini, lakini deep down at the bottom of our hearts we are doubting. Tusamehe Bwana. Tunaomba ukatupe kujua ya kwamba tunaweza kufanya biashara yako na bado yetu na bado tukafanikiwa, because that is the only business that you have called us to do, to preach the kingdom, to preach good news to the poor. Thank you, Father, for your word. I pray ya kwamba ikaweze kumea na kuzaa matunda katikati yetu. Asante Bwana kwa maana unatupenda. Jitwalie utukufu, maana wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.